Ngoma inazidi kupigwa ambapo panga linakuja ndani ya kikosi cha Simba kwa baadhi ya wachezaji kuwekwa kwenye rada za kukatwa mazima, huku wengine mikataba yao ikikaribia kugota mwisho. Miongoni mwa wachezaji ambao ni wa kwanza kabisa kupewa mkono wa asante ndani ya kikosi cha Simba ni kiungo mshambuliaji Aubin Kramo, ambaye huyu hayupo kwenye mpango wa Simba. Inaelezwa kwamba jina lake limeondolewa mazima katika usajili wa ligi kuu bara, hivyo amebaki kwa ajili ya kukamilisha mkataba na kuendelea kupata matibabu ili arejee katika ubora wake. Wakati jina la Kramo likiwa limeshaondolewa mazima, pia mwamba kabisa nahodha wa Simba John Bocco ameondolewa pia na kupewa majukumu mengine akiwa anakiongoza kikosi cha timu ya vijana cha Simba. Bocco, mshambuliaji bora wa muda wote ndani ya ligi kuu bara, akiwa ni mzawa pekee ambaye amefunga mabao zaidi ya 100, hata kuwa ndani ya kikosi cha Simba kwa kuwa kwenye mechi za mzunguko wa pili hajawa uwanjani baada ya kuumia kwenye Mapinduzi 2024. Mwamba Fabrice Ngoma, kiungo wa kazi, na yeye pia anatajwa kuwa kwenye mpango wa kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ikiwa hakitafanya usajili mzuri ambao utawapa matokeo kwa msimu ujao, kwa kuwa msimu wa 2023-24 hawajawa kwenye mwendo mzuri. Sadio Kanoute, kiungo mgumu ambaye kwa sasa amebadilishiwa majukumu akiwa anacheza mara nyingi mbele zaidi licha ya kwamba ni kiungo mkabaji, na yeye pia anatajwa kuomba kuondoka. Kanoute, raia wa Mali mwenye mabao mawili ndani ya ligi kuu bara, alifunga kwenye mchezo dhidi ya Tabora United na kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Anatajwa kuwa na ofa mezani, hivyo huenda akaondoka kama hatafikia makubaliano mazuri na mabosi wa Simba. Mwamba Kibu Dennis, Kibu D Mkandaji, huyu yupo kwenye mazungumzo na mabosi wa Simba kuhusu kuboresha mkataba wake, lakini inatajwa kwamba ana ofa nyingi mkononi, jambo ambalo linamfanya aweze kuwadengulia mabosi wa Simba. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, aliweka wazi kuwa wale ambao wanaeleza kwamba Kibu ameidengulia Simba, hilo jambo halitawezekana kwa sababu wanachokifanya kwa sasa viongozi wa Simba ni kuzungumza na Kibu ili kumwongezea mkataba mwingine. Kibu D amefunga bao moja, ilikuwa kwenye mchezo wa Kariakoo Dabi uwanja wa Mkapa alipotumia pasi ya Saido Ntibanzokiza, na pia ametoa pasi tatu za mabao akiwa amecheza jumla ya mechi 19 msimu wa 2023-24. Mzamiru Yasini, kiungo punda kutoka Morogoro, mwamba kabisa Mzamiru Yasini, mkataba wake unatarajia kugota mwisho mwishoni mwa msimu 2023-24. Inatajwa kwamba mpaka sasa bado mabosi wa Simba hawajaanza kufanya mazungumzo naye, huku baadhi ya timu zikiwa zinahitaji kuipata saini ya mwamba huyo. Mzamiru amerejea katika ubora wake na katika mechi za hivi karibuni amekuwa akianza kikosi cha kwanza na kufanya yale ayapendayo. Kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Tabora United alitoa pasi moja ya bao kwenye mchezo huo. Henoki Inonga, beki wa kupanda na kushuka, mkataba wake unagota mwisho 2025 kwa kuwa aliongezewa na mabosi wa Simba, lakini hajawa kwenye mwendo mzuri ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2023-24. Ni mechi 10 za ligi kati ya 25 ambazo Simba imecheza, yeye alipata nafasi ya kucheza kwa kuwa alikuwa akisumbuliwa na maumivu mara kwa mara. Kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union ya Tanga uliochezwa uwanja wa Uhuru alipata maumivu ya mguu dakika ya 14, na kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Yanga uliochezwa uwanja wa Mkapa alipata maumivu pia dakika ya 14, hivyo alikwama kukamilisha dakika 90 kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union na mchezo dhidi ya Yanga. Tayari ameanza kurejea kwenye ubora wake, lakini bado hajapewa muda wa kucheza kwa kuwa bado hajawa fiti, na inaelezwa kwamba kuna ofa ambazo zinamhitaji mwamba huyo, huku mabosi wa Simba nao wakiwa wanasikilizia ni ofa ya kiasi gani.
Chemaloni Fondo, beki wa kazi eneo la kati, akifanya kazi kubwa akishirikiana na wachezaji wengine. Huyu naye anatajwa kwamba ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ili kupata changamoto mpya. Ikumbukwe kwamba kwenye Mzizima Dabi katika harakati za kuokoa hatari alisababisha penati baada ya kumchezea faulo Gibril Sillah. Penati hiyo iligonga mwamba baada ya mpigaji Faisal Salum kuikosa penati hiyo. Bado mabosi wa Simba wanafanya mazungumzo ya kuona ni namna gani watabaki na beki huyo ambaye ameanza kuingia kwenye mfumo wa Simba na kuwa mwelewa wakishirikiana na wachezaji wengine. Wile Onana, mwamba Wile Onana, raia wa Kameruni, anatajwa kwamba kuna timu ambayo inamhitaji na mabosi wa Simba wanahitaji kumuuza mchezaji huyo kwa kuwa kile ambacho kilitarajiwa kutoka kwenye miguu yake hakijaonekana. Ayoub Lakred, kipa wa Simba, anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka ndani ya msimu 2023-24 pale utakapogota mwisho, kwa kuwa kuna ofa zaidi ya tatu ziko mezani kwake, na hii yote inatokana na kufanya vizuri katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika licha ya Simba kugotea hatua ya robo fainali. Mechi zote mbili hatua ya robo fainali, Lakred alianza langoni, kakomba dakika 180 nje ndani dhidi ya Al Ahly, akishuhudia akiokota mabao matatu kwenye nyavu zake. Ule uliochezwa uwanja wa Mkapa ilikuwa Simba 0-1 Al Ahly, na ule uliochezwa ugenini ilikuwa Al Ahly 2-0 Simba. Clatous Chota Chama, incredible, kiungo wa kazi ambaye msimu wa 2022-23 alikuwa namba 1 katika kutengeneza pasi za mwisho alipotoa jumla ya pasi 14. Mambo yamekuwa tofauti msimu wa 2023-24 ni pasi 6 za mabao ametoa akifunga mabao 7. Anatajwa kuwa miongoni mwa nyota ambao watapewa mkono wa asante ama ataondoka ndani ya Simba kwa kuwa kuna timu ambazo zinahitaji saini yake. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, hivi karibuni aliweka wazi kuwa kuna wachezaji ambao wataondoka na wapo ambao watabaki ndani ya kikosi cha Simba kwa kuwa wapo ambao mikataba yao inakwisha na wapo ambao watapata changamoto mpya, lakini hilo lisiwape presha mashabiki wa Simba kwa kuwa mchezaji ambaye anahitajika ndani ya kikosi hicho atabaki. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.